Nilienda hapa Aga Khan nikiwa nimeinua chuma, ninaumwa na pande moja. Sasa ule daktari akasema niende x-ray, nikapigwa x-ray ya doigi katali goma. Sasa huyo daktari alikuwa ni Muhindi, sijui alijuaje mimi niko na pesa, akasema niitiwe gynecology. Cardiology. Oh. Mind your own business. Mind your own business. And learned, and you learned, mind your own business. Sisi ambao ni unlearned ndio tuko na mafuta ya mbinguni. Haleluya. Maana dunia hii inafikiria sisi ni takataka. Matajiri mbinguni hamtaingia, na mkiingia tutawatoa. Tutawatoa. It is written. Itakuwa ni vigumu tajiri kuingia katika ufalme. Kwa hiyo tutawatoa. You can, hamwezi kuwa matajiri hapa tena mbinguni tena muende mkae viti za mbele. Tutawatoa. Hakuna, hamtakaa kiti ya mbele nikiwa hapo. Hapa mmelindwa na mabodyguard, mnatembea kila mahali, ni nyinyi mnapigiwa surutia, tena mbinguni mkae mbele. Hakuna hiyo, hakuna hiyo. Kuleni hapa mumalize, muende kwa kaburi. Bwana asifiwe. Anasifiwa na nini? Hii mea umeleta hapa ndio inamsifu. Shut up. You are a liar. Umekula nyama hapo, mmekula nyama hapo kilo 2, unakuja kuletea Mungu mea hapa, ati Bwana asifiwe. You are a liar. That's why hauna hata Mungu, hauna nani. Unawezaje kwenda saruni utengeneze nywele ya 5,000 na hata hakuna siku moja uliwahi kupea Mungu 5,000? Muongo wewe. You are a liar. Mnadanganyana ndio mnafanya kanisa ionekane kama ni bure. Kuna mwanaume jana alikuwa amekuja, hana mayai. Hana mayai. Amekaa na mke wake, wameenda wakapimwa, wakaambiwa hana mayai. Sasa wewe sijui kama uko na mayai. Nimeona Sudi akisema ati kama ni yeye angeandikwa angeua watoto. Siue mama yako, umbwa wewe. Takataka. You are killers. You are, sipeleke mtoto kotini. Sipeleke mtu kotini. Naona jana anashambulia ati mpaka na mapasta. There is nowhere kotini kuna murder na kuna life. Jaji ndiye ataamua hii kesi, sio nyinyi mtaamua mkidnap. Ukiona mnaongea hivi mnajua. Ukiona mnaongea hivi mnajua kule watoto wanaenda. Don't bring nonsense. Na hii mwaka na nyinyi mtaona, mtakufiwa na special zenyu. Mtakufiwa hata nyinyi.
Ndugu yangu.
Sijui Kiswahili.
Na hiyo unaongea ni nini?
Najifundisha.
Unajifundisha.
Eh.
Kwa hivyo huyu mwanadada bado unataka akuwe bibi yako ama utaki?
Nao ni bibi yangu.
Ni bibi yako.
Eh, hata juzi tumeongea naye, unajua naongea naye kila siku, sasa sijui hii kitu amepeleka aje huko ndani.
Na bora ujaenda kwao. So ungeenda kwao ujitambulishe ndugu yangu. Atakuwaje bibi yako na ujaenda hata kwao?
Sasa nikuulize,
Eh.
kuna vitu zingine za kusikiza ama kuna statement nyingine hata ukiletewa unafaa uchunguze hii maneno inaanza aje.
Statement kama gani ndugu yangu?
Kama hiyo inaingilia kwenda kwao Gidi. Unajua kuna vitu zingine hata mimi sijui.
Hapana, amesema hivi, ametulilia akasema tangu mkae mwanze kukaa pamoja haujajitambulisha hata kwao jamani.
Eh.
Juu mama yake, baba yake, wazazi wake, yani watu wa kwao wangependa kujua huyu ndio bwana ya msichana wetu. Eh? Na hata kama kuna kakitu kidogo unaenda unaacha pale ili utambulike ndugu yangu. Sivyo ni kunaendanga ili kitamaduni na mambo kama hayo. Benjamin.
Nikuulize?
Eh.
Ngoja nikuulize.
Niulize Benjamin.
Wewe ni baba yake ama wewe ni babangu juu amekuletea hiyo solution usolu?
Mimi sio baba yake, lakini mimi ni baba ya watu wengi hii Kenya bwana. Mimi ndio nasaidia nasaidia watu ambao wamekosana.
Wewe fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Eh.
Wewe kwako kumekamilika kabisa. Eh?
Benjamin.
Eh?
Benjamin, kwa nini sasa tunapigana jamani? Huyu mwanadada anataka tu kama unaweza jitambulisha kwao ili muweze kulea.
Si
Hata umebaki na mtoto mdogo ambaye anahitaji mapenzi ya mama.
Sasa ukitaka kujua hiyo kitu na kuna vitu vingine unaingilia yenye hujui.
Eh.
Huyo mama mimi mwenyewe ndio aliniuliza nikamwambia ukitaka peleka huko. Sasa wewe kama wewe kwako uko sawa, kamilisha kwako, achana na kwangu bwana. Kama ameona hivyo, si umchukue, acha kunisumbua.
Benjamin, we ni mkali ndugu yangu bana. We unatoka wapi?
Acha kunipima bangi bwana. Huyo ni bibi yangu na wachana na yeye. Kwani wewe ni babangu ama mamangu?
Eh. Mhm.
Kama unamtaka mchukue, lakini bibi yangu. Acha kunisumbua hiyo bibi yangu na bibi yako peleka huko. Shetani.
Eh.
Benjamin, usiwe mkali hivyo. Ni mke wako ametutumia SMS na huwa tuna ametutumia,
Amekutumia aje? Mbona hajanitumia? Ungemwambia anitumie kwanza, anakutumia aje? Ni kama mnashirikiana na yeye.
si yuko hapa kwa line jamani, yuko hapa, ongea na yeye, yuko hapa, ametutumia SMS na hatuko naye karibu. Hii ni simu.
Amekutumia aje? Ungemwambia anitumie kwanza. Na huyo kwani ni bibi yangu na tunaongeanga naye kila siku.
Mimi hata sijui anakaa namna gani.
Ai. Yeah?
Yuko kwa simu, siko na yeye, yuko kwa simu mali yuko. Wacha nimuulize Winfred, uko pande gani?
Eh, mi niko hapa Nairobi.
Uko Nairobi?
Eh.
Nairobi pande gani?
Nairobi panda Kajiado.
Kajiado.
Eh.
Sasa unasikia Benjamin, mkako yuko Kajiado, mimi niko Westlands. Westlands hapa Lions Place. Sasa unasema niko na yeye, niko na yeye namna gani?
Westland nimefanya Westland, najua nimefanya huko miaka ndugu zangu, naona niambie wachana na huyo mwanamke ni wangu bwana.
Ama niko na yeye na osmosis?
Ayo, wewe shughulika na maisha yako. Ai.
Yuko Kajiado, mimi niko Westlands hapa Nairobi jamani, ndugu yangu.
Eh.
Siko na yeye.
Wachana na Westland na wachana na Kajiado. Hiyo ni yote ni Nairobi. So wachana na hiyo shughuli. Wewe shughulika na maisha yako bwana. Achana na mimi bwana. Ai.
Mm.
Hey.
Ona unajua kitu ilifanya tukosane na huyo aende. Tulimuulize tulikosana ama alienda kuona wazazi na akabaki huko. Mbona ananileta kwa jambo?
Okay, Winfred. Winfred.
Yes.
Unanisikia?
Nakusikia.
Sasa hii kesi yako mimi sijui nisaidie namna gani kwa sababu mzee amekasirika. Hata sijui
Unaona nini? We. Unajua hii kitu ingekuwa ni kwa simu yeye na mimi ni sawa. Hii kitu iko Kenya mzima, alafu ananipeleka huko kwani tulikosana. Huyu kwani huyu mwanamke amekuta bangi gani ya iko na ananipeleka kwa huyu mwanaume ni mtu baba anatangazanga watu ati nini nini, kwani kulikamilika familia yao yote iko sawa, aache kusumbua kama anaingiza pesa juu ya watu kwenda huko.